Nilisimama hapa Jumapili ile nyingine na nikazungumza kuhusu wewe husema nini kwa kinywa chako, na tukaona kulingana na neno la Mungu, kila unalolitamka lina matokeo yake. Mungu hulifuatilia alitimize, au kama umetamka mabaya, shetani pia anafuatilia atimize. Na watu wengi wameingia katika shida mbalimbali kwa sababu ya matamshi ambayo wewe umetamka au yametamkwa kwako. Mtu ametamka, na tuliona hiyo juzi. Lakini leo nataka niende kwa part 2 ya ujumbe huu. Tutumie mamlaka, kutumia mamlaka na uwezo ambao tumepewa na Mungu. Kutumia mamlaka na uwezo ambao umepewa na Mungu. Wakati mwingine tunakosa kujua na tunakuwa na uoga mwingi wa maisha. Twende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Tunakuwa na uoga mwingi wa maisha na tunaishi maisha ya kuogopa, ni kwa sababu hatujijui kama wanadamu. Hatujijui na hatujui mipango ambayo Mungu ametupangia. Kila wakati Mungu anatuwazia mema. Kila wakati. Yeye anasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya. That is Jeremiah 29:11. 29, Jeremiah 29:11. Mungu anasema ninayajua mawazo mimi Mungu. Mungu anasema nayajua mawazo ninayokuwazia wewe, ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya. Mungu hawezi kukuwazia mabaya, anakuwazia uwe na amani na furaha, kukupatia tumaini siku zako za mbele, ili uweze kuishi maisha ambayo yako na tumaini. Hope. Bwana asifiwe. Lakini wakati anapokupatia hiyo tumaini, kuna maisha ambayo unaishi ambayo yanahitaji ujijue wewe ni nani na umewekwa katika nafasi gani. Funga macho yako tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tazama mimi sina neno, lakini wewe ndiwe neno, na ninakuhitaji wewe uliye na ujumbe wa kanisa hili siku ya leo, unitumie mimi kama chombo cha kunena, chombo cha kutoa sauti, chombo ambacho umekiweka ili ukitumie kwa utukufu wako. Kwa hivyo Baba, naomba ufunuo wa neno lako, uweza na nguvu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Haleluya. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Hapa ni baada ya kuumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo ndani yake na wanyama wa kila aina, wanyama wa mwituni na wanyama wa kufugwa, ndege wa angani wa kila aina, samaki wa baharini na viumbe vilivyo hai vilivyo baharini, aliviumba yeye, na kuumba miti.
Dunia ikakamilika. Lakini Mungu akatazama akaona katika viumbe alivyoviumba hakuna yeyote ama chochote ama kati ya wale alioumba anayefanana na yeye. Mungu ni mtu. Mungu anakaa kama sisi. Kaangalia tumbili, nyani inakaa kama mtu, sokwe mtu, lakini si mtu, haifanani na vile Mungu anavyokaa. Simba ni tofauti, japo iko na macho na pua na mdomo, lakini haikai kama mtu, haifanani na Mungu na wanyama wote aliowaumba. Ndege yuko na sura yake tofauti, nyoka ndo kabisa iko kando, wadudu wa kutambaa hawafanani na Mungu. Sasa mstari wa 26 Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tufanye mtu. Na hapo ndipo wewe ukatokezea kupitia kwa yule mtu wa kwanza aliyefanywa, anaitwa Adam na Hawa, au Adam. Tuseme Adam, maana Adam alipoumbwa ndani yake kulikuwa na yule mwanamke. Biblia inasema akamuumba mwanadamu, akamuumba mke na mume, mume na mke akawaumba, kwa sababu mwanamke alikuwa ndani ya Adamu. Na kusudi hili ya kuwaumba hawa ni ili waweze kutawala. Tusome pamoja. Fanya mtu kwa sura yetu, mfano wetu, sura yetu, watawale samaki wa baharini ambao Mungu tayari alikuwa ameshawaumba, na ndege wa angani ambao tayari Mungu alikuwa ashawaumba, watawale wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Tunajua kwamba ni Adam aliumba, lakini ndani kulikuwa yule mwanamke. Haleluya, Bwana asifiwe. Kama uko pamoja na mimi fanya hivi. Yes. Naona nyote tuko pamoja. Amen. Mungu akawabarikia. So wewe umebarikiwa. Wewe unaitwa mwanadamu. Mwanadamu ni mwana wa Adamu. Mwana Adamu, mwana wa Adamu. Mwana ambaye ametokana na umbo la mwanadamu. Basi Mungu amekubariki. Alipombariki Adam, namaanisha wote watakaokuja baada ya yeye wanashiriki hizo baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika mawazo yako usiseme mbona mimi sijabarikiwa, mbona mimi niko tofauti na wengine, mbona a. Leo nitakufundisha na naomba Roho Mungu anisaidie kukufundisha. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki na kuitiisha. Kuitiisha ni kuifanya itii, nchi ikutii wewe, kuitiisha. Kisha akawaambia, mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi, mtawale. Na kutawala ni kuwa na mamlaka juu ya hiyo kitu umeambiwa utawale. Kwa mfano sasa, tunaposema rais wa nchi ndiye anayetawala hiyo nchi, anatutawala sisi sote na ana amri Kusema lolote na lifanyike. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba mtu ambaye ni askari hajishughulishi na mambo ya watu wa kawaida. He is a soldier, yeye ni soja. Na askari hutumia mamlaka yake kwa sababu amepewa mamlaka na mtawala wa nchi. Akaambiwa ukienda utafute wabaya, shika, kamata, weka ndani, peleka kotini, mfungulie mashtaka, peleka kotini. Kotini jaji naye amepewa mamlaka, ukimpata na hatia mhukumu awekwe jela. Ni mamlaka. Sasa kila mtu anakaa katika mamlaka yake. Mimi nikiletewa na askari na hukumu kulingana na vile nitakavyompata na hatia. Umepewa mamlaka, wewe umepewa mamlaka utawale wanyama wa mwituni na wanyama wa kufugwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mamlaka ya kutawala viumbe vilivyo baharini, samaki, na kuna viumbe vingi baharini, vingine very funny katika bahari huko ndani unapata, na hii ni samaki kweli, huyu ni mnyama wa aina gani? Umepewa mamlaka kutawala ndege wa angani, ndege wa kila aina kwa jinsi yake. Kusoma hapo juu, Mungu alikuwa anaumba kwa jinsi yake. Ndege wote hawafanani, samaki wote hawafanani. Umepewa utawale, utawale. Na unapotawala unatumia mamlaka juu ya hivi vitu. Na Mungu naye katika utawala huo, yeye akiwa ndio mtawala wa watawala, King of Kings, Lord of Lords, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, anakuwa pamoja kuhakikisha kwamba ukisema enda hivi, inaenda hivyo, pita hapo, inapita hivyo vile wewe unavyotaka. Nyinyi ambao mmefuga kuku, nyinyi ambao mmefuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, inaenda vile wewe unavyotaka. Pale umeenda ukaifunga, kama ni ng'ombe umefunga na kamba, itakaa hapo mpaka ikungojee. Bwana asifiwe. Sasa wewe mwanadamu, usiseme ni Adamu alipewa. Adamu na uzao ule aliposema mkazaane, mjaze nchi, mjaze dunia, ina maana kwamba kila anayezaliwa anapata hayo mamlaka. Ukiwa mzazi na umezaa watoto kwa nyumba na wewe uko so strict, mtoto hawezi kwenda jikoni ajipikie chai na kuna maziwa, mpaka wewe useme enda upike. Atakaa hapo na njaa kungojea utoke kazini saa 12 uingie saa 1, anakaa hapo anangojea mama atakuja kupika, baba atakuja kupika. Umepewa ruhusa. Kama mzazi amechelewa na wewe unaweza kupika, pika kama chakula kiko pale. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa unapata Wakristo wengi hawajijui mamlaka walio nayo. Hizi zote kuna zile ambazo tunaziona kwa macho ya nje na kuna zingine zimeumbwa na Mungu lakini hatuzioni kwa macho ya nje. Kuna vingine mpaka utumie tarubini, binoculars mbinguni ili akae na wao wamsaidie kazi. Shetani akaasi, lakini ameumbwa na Mungu, na kwa sababu aliumbwa na Mungu ametupwa kwetu ili aje atujaribu, lakini tunaambiwa tumepewa mamlaka ya kuharibu kazi zote za shetani. Huwezi kumuua shetani, you cannot kill him, lakini we destroy, we have authority. Tuko na nguvu ya kuvunja na kuharibu na kung'oa kazi zote za shetani.
Bwana asifiwe. Sasa basi unapata mwanadamu amejawa na uoga, anaogopa hivi vitu ambavyo yeye amepewa mamlaka juu yake. Ukisema rais wa nchi, hiyo niko na mamlaka juu yao, ndege wa angani, hata kama ni ndege, si ndege, si mnyama. Haleluya. Sio nikatumia mamlaka, fundi funga pale, akaenda kupiga msumari hapo, kumetulia. Bwana asifiwe. Kumenyamaza ndi, na nikisikia nitatafuta shimo lingine limepatikana wapi, lakini sitaanza kusema oh, nimerogwa, nimetumiwa na wachawi, wachawi wananitumia mapepo. Japo wachawi wako. Haleluya. Enda Jeremia chapter 1, Jeremia chapter 1. Jeremia chapter 1. Ujijue wewe ni nani. Woga. Woga ndio unamaliza Wakristo kwa sababu hujui ni mamlaka gani umebeba. Jeremia chapter 1, Jeremia mlango wa kwanza. Kile utakachotamka ukitumia mamlaka, Mungu anafuatilia na anatenda. Na neno la Bwana, mstari wa 4, Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia mimi kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Kabla hujaumbwa Mungu alikujua. Na nilikuwa nazungumza na vijana hawa nikiwaambia ni kama vile ninyi mnatengeneza magari, lakini kabla hilo gari litengenezwe huwa limechorwa kwa karatasi. There is a plan. Hata nyumba huwezi kuanza kujenga tu, nitajenga nyumba. Unaiweka kwenye plan, unaiweka kwenye drawing, unaipatia hiyo kazi architect, planner, mtu ambaye anaweza kuplan. Sasa kabla hili gari halijaundwa, lilijulikana na wale wenye kuunda, manufacturers. Wanatengeneza, wanasema, na that's why unapata magari yanatoka shape tofauti tofauti na nzuri zaidi kuliko ile ya juzi. Huwezi kupata Peugeot ya sasa imefanana na Peugeot 504 imekaa hivyo. Unapata ni classic kwa sababu waliichora tofauti na ile plani ya zamani. Huwezi kupata Mercedes Benz imekaa kama ile ya zamani. Sasa unapata class kingine, shape imechorwa. So kabla manufacturer hajaunda ile Mercedes walijua. Na ndio hivyo Mungu alivyo, alikujua wewe kabla hujaumbwa, kabla hujaumbwa ndani ya tumbo la mama yako alikujua, na anajua uwezo wako, kwa sababu lile gari litakapotengenezwa anajua engine capacity yake itakuwa namna gani, strength yake itakuwa namna gani, uzito wake utakuwaje, itakuwa na cc ngapi, nguvu yake ni ya kwenda spidi ngapi. Ndio unapata magari mengi ina speedometer inasoma 180, zingine zinasoma 300, kwa sababu hata ikikimbia 280 iko very stable kwa barabara, imetulia. Sasa sisi watu wa Mungu, ujue capacity ya authority yako, ujue uwezo wa mamlaka ulio nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia, kabla hujatoka kwa tumboni nilikutakasa nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo nikasema, Bwana, huyu ni mtu kama wengi wetu. Bwana, mimi tazama siwezi kusema kwa maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, huyu ni Yeremia mwenyewe anasema, Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, usiseme siwezi, usiseme sina nguvu, usiseme hii siwezi.
Mimi ni mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakwenda kwa kila mtu nitakayokutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, na usiogope kwa sababu ya hao ambao unaenda kusema nao. Wewe unaogopa mjusi, lizard, popo. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kwa kila mmoja nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Utasema. Na wakati unaposema unasema na backing, uko na backing ya Mungu. Najua Mungu yuko pamoja na mimi, nikisema hili linafanyika. Haleluya! Ukisema nimekamata nguvu zako, hizo nguvu zinakamatwa kwa jina la Yesu. Ukisema hauna mamlaka, basi huyo anavuliwa mamlaka yake. Hauna nguvu, ishiwa na nguvu, basi Mungu anakuja na anavunja na kuharibu hizo nguvu. Utasema kila nitakalokuamuru, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe. Asema Bwana, niko pamoja nawe nikuokoe. Kama Mungu yuko pamoja nami aniokoe. Nasikia kama nimepata nguvu zingine. Bwana asifiwe. Sijui wewe unasikiaje? Kama Mungu mwenyewe aliyeziumba ako na mimi aniokoe, na amenipa mamlaka nitawale hizo, na atakuwa na mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa wapi? Alinigusa wapi? Alikugusa nini? Kinywa changu. Kwa nini hakugusa mguu? Kwa nini hakunigusa mkono? Yeremia akasema Mungu akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu, na akasema, angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Ai, wewe unajiona mahali upo, lakini unajua hili neno japo Yeremia ndiye alikuwa akiambiwa, lakini limewekwa hapa ili leo liwe lako. Ulichukue hili neno, ni Mungu anazungumza na mimi. Amen. Ni mimi ninaambiwa kwamba sasa nimewekwa juu, nimepewa mamlaka juu ya vyote, juu ya mataifa, juu ya wote wanipingao, juu ya wachawi. Bwana asifiwe. Ukijijua hivyo utatembea na ujasiri na hautaogopa chochote. Nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Falme inamaanisha every kingdom. Kama ni ufalme wa shetani umewekwa juu yake. Falme wa giza umewekwa juu yake. Falme wa nchi umewekwa juu yake. Wewe una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo kufunga ugomvi wanaogombana wanasiasa. Hizo ugomvi na matusi na kuitana majina mabaya, umepewa mamlaka. Sema kwa jina la Yesu nimefunga hizo roho za chuki katika jina la Yesu. Naamuru kutoka sasa waanze kuuza sera zao kwa amani. Na unaamuru na inatendeka. Na mtu atafika pale atasema, oh, wewe sijui nani, watamwita jina wewe nani, wananchi watasema, wewe tuambie utatufanyia nini? Wacha kutuambia mambo ya huyo mwingine. Wananchi wenyewe kwa sababu ya maombi yako atapingwa na wananchi ili aseme maneno atafanyia wananchi nini.
Na ni wewe uliomba, na si kuomba, uliomba, ulitumia mamlaka ukasema, nimefunga matusi, nimefunga kugombana, nimeharibu. Turudi pale. Bwana asifiwe. Alinigusa kinywa changu. Haleluya. Ili ninapotamka itendeke. Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kufanya nini?
Kung'oa
Kung'oa
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, Ngoja, ngoja kidogo. Haleluya. Nimekuweka hapo kung'oa. Kung'oa ni kitu ambacho kimeshika mizizi ama kimefinyiliwa ndani ama kimebandikwa na kinakaa ni kama kinaweza kukosa kutolewa hapo, lakini umepewa mamlaka ili, unaona mihogo, mti wa mhogo unakaa kama okay, uko hapo ndani na uko na mihogo imeenda ndani, mihogo imeenda ndani. Kwa wale ambao mmekaa mashambani kama mimi, nimepanda mihogo. Sasa ukienda pale unaweza kuchimba kando kando na utoe hiyo mihogo vizuri, lakini wakati mwingine unaenda pale unashika mhogo unang'oa. Sema ng'oa, ng'oa,
Ng'oa, ng'oa.
Unang'oa na inatoka na mihogo yake, kama ni 10, kama ni ngapi, inatoka na hiyo mihogo yake. Bwana asifiwe. Sasa umewekwa hapo kung'oa. Haleluya. Na kung'oa ni mamlaka umepewa ung'oe. Umepewa hapo, ni wewe unaambiwa, umepewa mamlaka juu ya taifa na falme ili kung'oa. Namba 2,
Kubomoa.
kubomoa. Haleluya. Wana wa Israeli waliambiwa, wakati mnaenda kuingia katika hiyo nchi ambayo ninawapa, mtakuta watu. Tafadhali msishirikiane na hao watu, maana mimi naenda kuwang'oa hapo. Naenda kuwang'oa, naenda kuwatoa, naenda kutoa Mwamori, naenda kutoa Mkanaani, naenda kutoa Mgirgashi, naenda kutoa Myebusi, naenda kuwatoa hayo mataifa yote, naenda kuwatoa ili nyinyi mwingie mtawale. Si nchi ambayo haijakaliwa na watu, iko na watu, lakini naenda kuwaondoa kwa hiyo. Na mtakapoingia, tafadhali wachaneni na miungu yao. Mkifika muharibu miungu yao, maashera zao, haribu, ng'oa na kubomoa.
Bomoa.
Bomoa, bomoa hapo mahali pa juu, the high places, bomoa. Na kama hujui niko na mamlaka na nimepewa, nikifika ning'oe, nikifika nibomoe na nisishirikiane nazo, wewe utafika hapo utakuta hey, hapa kumetengenezwa hapa, wameweka uchawi, gai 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 gai. Hey, hapa kukaliki, hakukaliki. Kuna watu hapa boma zao kwa sababu ya wachawi. Nyumba haikaliki, nyumba haikaliki, na wewe uko na mamlaka ya hizo vitu ambavyo vimetumwa. Uko na mamlaka juu ya pepo wakali. Biblia inasema una mamlaka, nimekupa mamlaka juu ya pepo wakali. Wakali, nimekupa mamlaka. Sasa wewe unafunga nyumba yako unaenda kukaa kwa jirani, ati nyumba yangu haikaliki. So niite. Niite. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumia mamlaka. Hizi vitu zimeumbwa na Mungu, na wewe umepewa mamlaka juu ya ndege, wanyama, mapepo. Wewe umepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Hao ni wanyama walio na sumu, na ni wanyama Tambaa. Biblia inasema na vile vyote vinavyotambaa, kama vinatambaa, kila chochote kinatambaa, mimi niko na mamlaka juu yake. Hata nyoka unaweza kuiona na akasema kwa jina la Yesu utulie hapo hapo, hapo hapo. Naenda unachukua fimbo unakuja kwa jina la Yesu utulie mpaka nikupige. Sasa mama ndio atakuja, yuko wapi? Na Bwana amekaa juu ya meza na itangojea na utaipiga. Bwana asifiwe. Once umejua mamlaka ulio nayo, tamka, tamka, tamka baraka zako. Haleluya, tamka baraka zako. Anasema tangu mfalme Uzia alipokufa nilimwona Bwana. Alimwona Bwana, ndio akatambua kwamba alikaa katikati ya watu wenye midomo michafu, lakini Bwana akamwambia nitakugusa kinywa chako. Akaleta kaa la moto, amelishika na kombeo, kombeo au koleo, kombeo, akaja akanigusa kinywa changu na nikatakasika, na akanipa sasa uwezo wa kusema. Haleluya! Wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, na ndio naomba wapendwa, utamani sana kujazwa na Roho Mtakatifu, upewe nguvu ya kufanya kazi, upewe mamlaka, upewe uwezo ushukao juu mbinguni. Haleluya! Uvikwe uwezo ushukao juu mbinguni, ili usiogope chochote, ili usiwe mwoga. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Use your mouth, tumia mdomo wako. Tusimame. Nataka ninene maneno ya kukupa nguvu, maneno ya kukubariki, maneno ya kuinua maisha yako, maneno ya kufanikisha maisha yako. Wewe ni kama yule mwingine aliyebarikiwa. Kwa nini wewe hujabarikiwa? Lazima wewe ni kama yule alijenga. Kwa nini wewe hujajenga? Wewe ni kama yule mwingine anayefanya biashara. Kwa nini wewe hujafungua yako? Leo kwa jina la Yesu Mungu atafanikisha, atafanikisha, nawe utamtukuza Mungu yote na ujanja wake wote.
Na vita na ujanja wake wote.
Bwana Yesu, nisaidie kusimama imara katika wokovu.
Bwana Yesu, nisaidie kusimama imara katika wokovu.
Kutoka sasa ninanena kwa maisha yangu kwamba nitaanza kuchukua baraka,
Kutoka sasa ninanena kwa maisha yangu kwamba
nitaanza kuchukua baraka kutoka kwa Mungu anayenibariki.
nitaanza kuchukua baraka kutoka kwa Mungu anayenibariki.
Napokea akili na maarifa ya kuendelea katika wokovu, katika neno, katika kuomba na katika kutenda kwa mikono yangu.
Napokea akili na maarifa ya kuendelea katika wokovu, katika neno, katika kuomba, katika kutenda kwa mikono yangu.
Kila nitakachokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu kitafanikiwa.
Kile nitakachokifanya kwa ajili ya utukufu ya Mungu kitafanikiwa.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Kwa jina la Yesu nimeomba na nimeamini, nimeokoka.
Kwa jina la Yesu naomba na nimeamini, nimeokoka.
Amen.